Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 9, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4b hadi ule wa 9. Na somo letu la pili ni kadri ya waraka ule wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya pili mstari wa 6 hadi ule wa 11. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 17. Baada ya kuyasoma masomo yote matatu, tunapata wazo hili kwamba penye msalaba pana uzima na uponyaji. Wapendwa wana wa Mungu, ni kweli isiyotia shaka kwamba penye msalaba pana uzima na uponyaji. Tumekombolewa kupitia msalaba, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mantiki hii, tunajichukulia misalaba yetu kwa upendo na bila shuruti, tukiwa na Kristo aliyeushinda msalaba kwa utii, unyenyekevu na uvumilivu wote. Tuna uhakika kwa maana hiyo ya uzima wa milele na uponyaji kadiri ya muda na wakati inavyompendeza Mungu. Kivuli cha msalaba halisi wa Kristo kinaonekana kwa Waisraeli kwa njia ya nyoka aliyeinuliwa na Musa baada ya kutubu na kuiacha njia yao mbaya. Kupitia ishara hii, wana wa Israeli wanaponywa na kuishi. Maandiko yanatuambia, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Kitabu kile cha Hesabu ile sura 21 mstari wa 8. Nyoka huyu wa shaba ni kivuli halisi cha msalaba halisi wa Kristo. Na maandiko yanatuambia, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Injili ya Yohane ile sura 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Mpango wa Mungu katika historia ya wokovu wetu hauwezi kusitishwa wala kupingwa kwa nguvu yoyote ile. Leo tunapofanya sherehe ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Kristo, tunatambua kwa kina kabisa kuinuliwa kwa fumbo zima la msalaba kama kielelezo cha wokovu, tukijua fika ni mti ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Ukweli huu ndio unaotufanya sisi sote twende na kuabudu msalaba mtakatifu. Ndugu yangu, msalaba kutukuka ni kielelezo halisi cha unyenyekevu wetu kama wafuasi wa Kristo aliyeushinda msalaba kwa kujinyenyekeza hadi mwisho. Mtume Paulo anasema hivi, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 2 mstari ule wa 8. Unyenyekevu ni msingi imara wa imani yetu kote kwa matendo na kinadharia. Unyenyekevu ni msingi wa fadhili zote. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo haukuwa na lengo la kutoa hukumu, bali tuwe na imani ya kweli na kuishi maisha ya umilele, ikiwa ndiyo mpango mzima wa historia ya wokovu wetu. Maandiko yanatuambia, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mwinjili Yohane ile sura ya 3 mstari ule wa 17. Wapendwa wana wa Mungu, hukumu ya Mungu itamfika kila mmoja wetu kwa kadiri ya nafasi na wito wake. Basi yanipasa kuwa makini na mwaminifu katika kazi na wito wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mwinjili Yohane sura ile ya 3 mstari wa 17. Tuombe. E Yesu, msalaba wako unikumbushe daima wajibu wangu hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema, na hasa tarehe ya leo tunaposherekea kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na zaidi, tusisahau kila mmoja wetu ana msalaba wake. Kwanza, mambo matatu ambayo lazima uyazingatie. Moja, ili tuwe wafuasi wa Kristo lazima kujikana nafsi, kubeba msalaba na kumfuata. Tunaposoma waraka kwa Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2, tunaambiwa maneno mazito pia. Kwa kujikana nafsi ni tendo zuri. Kuchukua msalaba, yani kuchukua msalaba wa Kristo ni namna ya kukubali maisha hayo na kumfuata ndiyo njia sahihi. Kwa hiyo tunapoibeba msalaba yetu na Kristo ndani na katika yeye, misalaba yetu ni mepesi sana. Ndugu yangu, nikutakie siku njema. Mshirikishe mwenzako habari hii, like, subscribe, comment na kamwe tusiache kumega mkate pamoja. Asante.